Waliomfunga leo yao machoni pao inaonekana ni nzuri. Inaonekana ni nzuri kwa maana kwamba pengine wana watoto ambao wanasoma katika shule nzuri, wanajitahidi kuwalipia ada, wanawasisitiza kwamba someni vizuri, wanawake wazuri, wanakula wanachokitaka, wanatembelea gari, wamejenga, wana nyumba nzuri, wanalala mahali pazuri. Lakini jambo wasilolijua ni kuhusu kesho yao, kwa maana kesho yao ni mbaya kuliko leo ya Mbarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji Mbarikiwa amekwisha kushinda kitu kikubwa kuliko haya yanayomzunguka kwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu jana ya Mbarikiwa ilimfanya aone kesho yake ambaye ni leo. Jana ya Mbarikiwa ilimfanya aone kesho yake ambayo ni leo, na akainenea, akaitamkia, akatangaza kwa maneno ambayo hayatokani na ufunuo wa mwili na damu. Akasema kesho yangu ina vifungo. Sasa jaribu kuwaza, mtu katika jana yake anaiona kesho yake, anaisemesha. Akasema kesho yangu ninaona vifungo, lakini katikati ya hivyo vifungo mimi ni mshindi. Maana yake nini? Huyu mtu katika neno hili ambalo linatoka si kwa ufunuo wa mwili na damu, amekwisha kushinda kitu kikubwa. Sasa kama huyu mtu amekwisha kushinda kitu kikubwa, kesho yake ni nzuri sana, kesho yake inang'aa kuliko kesho ya hawa watu ambao ni adui zake. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma Biblia katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 kifungu cha 14 utaona jinsi ambavyo Yesu alipokusudia kuja kuwakomboa wanadamu, kuja kukomboa wale ambao walikuwa ni watoto wake, ili awakomboe sawasawa, ilimbidi avae mwili kama watoto wake walivyovaa. Sasa lengo la kuvaa mwili, Yesu alivaa mwili kama sisi wanadamu kwa lengo moja tu la kuangamiza nguvu katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana Pastor Mbarikiwa mpaka sasa haki ya kufungwa ikienda mbele zake inaungua moto. Ikienda mbele zake kwamba ulikuwa na haki ya kufungwa inateketea. Kwa nini? Kwa sababu alianza kuona sababu ya kufungwa, akaona sababu ya kufungwa, akaona ninafungwa kwa sababu ya kweli, ninafungwa kwa sababu ya kweli. Na kwa sababu aliona, na aliona katika nguvu ya kimungu ikatimia. Kwa hiyo pale alipo gerezani, haki ya kufungwa ikimsogelea, kabla haijamgusa inaungua. Sasa kwa sababu matatizo huwa ni roho, haki ya kufunga ya hawa waliomfunga inapowatembelea na kuwasemesha, inakuwa na hoja ya msingi kwamba mumefunga kinyume na haki. Ndio maana inaonekana amefungwa kwa sababu hajasajili kanisa, lakini huku nyuma kwenye jamii inathibitika kabisa kwamba amefungwa kwa sababu ya kitu kingine. Ninyi mumetafuta sababu ya kumfunga, lakini jamii inaelewa kitu kingine. Kwa hiyo amefungwa kinyume na haki, inawasemesha rohoni. Sasa inapowasemesha rohoni, roho zao zinakiri kabisa kwamba hata kama tumejitahidi kutafuta sababu ya kumfunga, lakini kweli ya rohoni isiyopingika inasema kabisa kwamba mumefunga kinyume na haki. Sasa mchawi anapofanya kazi ya kuua, anaweza anakasema yuka anamsaidia shetani kuua, lakini atakuwa mpumbavu wa mwisho akidhani kwamba japo anamsaidia shetani kuua, kwamba shetani atamhurumia. Shetani hatamhurumia eti kwa sababu alikuwa anamsaidia kuua.
Kadhalika hawa watu ambao ni adui wa mchungaji, pamoja na kwamba wamejitahidi kumsaidia shetani kufanya mambo ya kishetani, kesho yao ni mbaya kuliko hata leo ya mchungaji Mbarikiwa, ambayo kesho ya mchungaji Mbarikiwa anang'aa kama jua. Kwa nini Yesu alivaa mwili? Yesu alivaa mwili ili akomeshe, ashughulikie kifo na Ibilisi. Kwa nini? Wakati yuko katika mwili alimuona shetani na kifo, akawaona utendaji wake, lakini namna ya kuwafikia ikawa ni ngumu. Sasa wakati sisi aliyokuja kutukomboa, kabla hatujaona ukombozi huo, kifo tulikuwa tunakiogopa, kufa tulikuwa tunakuogopa. Tulipoona kuna kisa cha kufa kimeingia ndani ya miili yetu, tulihangaika hata kwa kumkosea Mungu ili tuepuke kufa. Lakini Yesu alivaa mwili akitafuta nafasi ya kufa, ili anapokufa ndipo amkamate kifo, ndipo amkamate shetani na kumnyang'anya mamlaka na kutufundisha sisi aliyotujia kwamba mumeona kifo si chochote, matatizo si chochote. Ndiyo maana Pastor Mbarikiwa pale alipo, haki ya kufungwa amekwisha kuichinja, haina namna ya kusogea mbele yake na kufanya chochote. Kadri kila inaposogea mbele yake anachinja. Sasa anapoichinja inakimbia wapi? Inakimbia kwa waliomfunga, inaenda kuwasemesha kwamba mmefunga, lakini hamkufunga kwa kweli. Sasa kama hamkufunga kwa kweli, maana yake juu yenu iko haki ya adhabu, iko haki ya kuumia, iko haki ya kulipwa hiki mlichokitenda. Ndiyo maana nawaambia hawa adui wa mchungaji Mbarikiwa kwamba kesho yao pamoja na watoto walio nao, pamoja na jitihada, pamoja na anasa walizo nazo, pamoja na furaha walio nayo leo, kesho yao ni mbaya kuliko leo ya Mbarikiwa akiwa yuko gerezani. Tunajisikia kusema kwa sababu mchungaji Mbarikiwa hafutiki ndani ya mioyo yetu. Yuko pale ili kutimiza neno la Mungu, ili kuwapa chakula watoto wa Mungu kila ambacho Mungu alikikusudia. Hatuna namna ya kuachana na yeye kwa sababu yule ni mwili mmoja, na kwa sababu tunamfikiria, tunaomba kwa ajili yake, ndio maana Mungu anashusha ufunuo huu. Ninaagiza kwa uweza wa ukweli huu katika jina la Yesu Kristo, hii haki iliyo kinyume, iliyoshindwa kwa Mbarikiwa, iwaendee adui zake, iwaendee adui zake, ili kipimo walichokipima wapimiwe zaidi, na haikwepeki hii wala haipingiki, ili ijulikane kwamba imani katika Mungu sio upumbavu, imani katika Yesu sio upumbavu. Imekuwa hivyo, imekuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.